Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kocha Mkalaboko miongoni mwa makocha ambao football ipo haswa haswa technical kiufundi zaidi, ni mtu ambaye football ipo kichwani mwake, na mimi nikasema si haba, nikafungasha safari mpaka alipo. Kubwa zaidi tuyapate yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mambo ni mengi sana, Young Africans mambo ni mengi, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba mambo ni mengi. Kipi ni kipi, yapi ni yapi, utakuja kuyafahamu yote hapa na Zuberi Mkalaboko. Kocha, upo vizuri?
Niko safi.
Na mambo yanasonga.
Tumshukuru Mungu, mambo yanasonga, mambo yanasonga.
Na mambo yanaenda, wiki mpya hii.
Wiki mpya, mambo safi, mambo safi.
Sawa, mambo ni mengi sana kocha. Kubwa zaidi Young Africans ni kama hali si shwari. Wazee wa Young Africans wameibuka kama walivyoibuka wazee wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wazee wa Young Africans wameibuka na kuwashikia jumla jumla wachambuzi na kusema kwamba kuna wachambuzi wanaisema Young Africans vibaya. Kocha, wazee wa Young Africans kipi ni kipi? Kwa nini wameibuka na hili sakata?
Kwanza wazee wa Yanga hawajui kwamba feni yao imeungua mota.
Wazee wa Young Africans
Hawajui kwamba feni yao imeungua mota.
Kwa nini kocha?
Timu yao ipo kwenye nyakati fulani ngumu. Timu yao imefika hapa kwa sababu ya baadhi ya maeneo hawakuwa makini. Timu yao inasemwa kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Timu yao waangalie inavyokosolewa, sio kuchukia ukosoaji. Unajua mtu makini hachukii ukosoaji, anaangalia anachokosolewa. Hakuna mtu ambaye sasa hivi akisema Young Africans anasema kwa kuionea, atasema kwa kukosoa. Kwa mtu akikosoa akisema timu yao sasa hivi umbo lao la kucheza ina makosa, inaruhusu magoli, inafuatwa. Mtu akisema labda mathalan Young Africans imefeli CAF Champions League, sio kwa sababu ilifanya usajili ambao kiuhalisia tumesema mara nyingi kwamba walifanya usajili kama madalali wa vyumba. Ukiangalia aina ya sajili walizofanya wanafuatwa. Na kweli hawa si ndio walikuwa wanataka kwenda nusu finali hawa? Si walikuwa si wanaendaga mkutano mkuu hawa. Walikuwa wanaambiwa mkutano mkuu msimu huu timu yao itakuwa kwenda nusu finali, na walikusomewa mpaka kwenye budget vyanzo vyao vya mapato vitatokana na nini.
Of course.
Kwa leo wakielezwa kwamba timu yao imefeli ndio wanachukiwa. Wakielezwa kwamba timu yao imeshindwa kwenda CAF Champions League wanachukiwa. Wakumbuke kuna baadhi ya mapato yaliyoorodheshwa kupitia CAF Champions League, hilo moja. Nadhani kuelezwa labda kama timu yao kuna baadhi ya wachezaji hawako kwenye form ni kuchukiwa. Labda kuelezwa kwamba mechi ya jana mathalan mechi ya jana ambayo walicheza dhidi ya Singida Black Stars na kile ambacho kimetajwa wanachukiwa. Wanatakiwa waangalie ukweli uko wapi. Hakuna mtu ambaye alidhani kwamba Yanga hawana ubora wa kufunga Singida Black Stars, lakini mazingira ya mechi yalivyochezwa ni shida. Kwani udhani kwamba watu wanavyosema habari ya GSM na udhamini wa timu, unadhani watu wanachoongea hakina mantiki? Mantiki ipo. Emirates akidhamini timu moja EPL na timu nyingine EPL. Wanapenda sana kuleta mifano ya Ulaya, tuwaeleze hapa waelewe. Anapodhamini timu moja, huwezi kukuta mkurugenzi wa Emirates eti anaipenda Manchester United. Mkurugenzi wa Emirates ana mapenzi na timu moja. Mkurugenzi wa Emirates anasimama anasema Yanga bingwa. Hiyo haijawahi kutokea. Huku kwetu lazima ilete utata. Na kwenye mikataba, kwa sababu ni siri, mnajuaje kwamba pengine watu wanakubaliana mpaka kupeana wachezaji? Wanakubaliana tukikutana tusifungane. Sasa mtu anayekupa fedha anashindwa kufanya amue chochote. Sasa watu wanazungumza vitu visipuuzwe. Ndio maana watu wanakwenda mbali, wanatamani kuona unafanyika uchunguzi kwa maslahi ya mpira wetu. Kwani hawajui? Sio wanakataga mpaka waamuzi. Hawajui kwamba mechi wanajua, wengine wanaweza kuwa mpaka viongozi kwamba mpaka waamuzi watu wananunua mechi, wanahonga wachezaji wa timu kwenye timu zetu. Hawajui kwamba tuna tetesi hizo. Ziko tetesi kwenye timu zetu, viongozi waamuzi wananunuliwa. Sasa watu wanapokuwa wanazungumza tetesi ambazo kwenye mpira wetu zipo kila siku, wasionekane wabaya. Sasa hivi ubingwa huu watu wanapumuliana mgongoni. Kwa mambo mengi ya nje ya uwanja na ushindi wetu mwingi wa nje ya uwanja ndio unadhihirika.
Pengine kocha, wazee wa Yanga wanaweza kawa na hoja, tuwasikilize.
Kwamba hoja yao mimi sidhani kama hoja ni kwamba wao hawataki kukosolewa. Yanga siku zote hawataki kukosolewa. Kwa mfano, kuna matukio mengine yanafanyika yanasikitisha sana. Wewe ushawahi kuona kiongozi wa timu anatoka jukwani anakuja kusalimia na wachezaji chini?
Of course,
Yaani atoke kiongozi wa Arsenal anaongea na wachezaji wa Man U baada ya mechi.
of course ni jambo ambalo hatuja kuliona.
Kabisa kabisa, marafiki wanaongea dakika 2 3, nusu saa, watu wanachukua picha, ndio urafiki.
Pengine lile jambo la NJLC kwako ulitafsiri vipi?
Mimi sitafsiri kwa ubaya. Ushawahi kuona?
Sijawahi kuona kocha.
Kwa nini? Sio kwa maana hawawezi kufanya, lakini kuna vitu vingine unaepuka mambo yanaweza kazalisha maneno.
Young Africans wanataka maneno wenyewe.
Wanapenda kutrendi. Wanapenda kutrendi Na ligi yetu ina harufu sasa hivi. Ligi yetu hii ina harufu ya upangaji matokeo. Sasa watu wanataka kujificha, wakosoaji wa upangaji matokeo nao wakosolewe. Kinachofanyika hapa, mtu anayekosolewa angalie ukosoaji, anataka kumkosoa mkosoaji. Ndio maana wanahama sasa, wanatumwa wazee. Hawana ugeni kutuma wazee. Hata Simba nao tunaonaga hawana ugeni kutuma wazee.
Of course waliibuka wazee pia.
Yaani wazee ndio silaha yao ya mwisho. Yaani ukiona hizi timu zinaleta wazee, yaani Yanga wazee ndio silaha yao ya mwisho. Hata Simba wazee ndio silaha yao ya mwisho.
Kwa sababu upande wa pili wazee pia waliibuka.
Wanaibuka. Yaani ukishawabana tu wanaleta wazee wao. Simba kama Yanga tu, wakibana wanaleta wazee wao. Wanaleta wazee. Hii ndio silaha yao ya mwisho ya propaganda. Kuleta wazee wahamishe upepo. Maana sasa hivi upepo ni match fixing. Wolverhampton msimu uliopita, Wolverhampton Wanderers walibadilisha wachezaji 10 kikosi cha kwanza baada ya kushinda mechi moja. Kubadilisha 10 kikosi cha pili ya kufungwa na Liverpool.
Of course.
Wakarudisha wachezaji wao wale wakaja kushinda mechi nyingine. Walichunguzwa na mamlaka wa Uingereza, walipishwa fedha nyingi sana. Sisi kwetu watu wamebadilisha wachezaji 8 kikosi cha kwanza. 8 kikosi cha kwanza.
Kulikuwa kuna utafiti ufanyike?
Mtu atakuletea hoja nyepesi tu kwamba kwani wakiamua kubadilisha kuna nini? Football iheshimiwe, tulinde mpira mtu wetu. Hivi vinavyoendelea sasa hivi nimekuambia mpaka mwaka 2030 timu zipo 16. Simba atakuwa na timu 7 zake, Yanga. Yaani ligi inaanza linapambana kundi la huku na la huku.
Yaani kocha unamaanisha kwamba
Nchi hii tulikofikia
hizi timu mbili zitakuwa na makundi?
na makundi ndio tunakokwenda. Kwa sababu sasa hivi watu watakuwa wanatumia sasa, kwa sababu hizi timu zote zinapendwa hizi. Kwani kiongozi wa serikali akiwa na timu ni dhambi? Mbona kuna viongozi wa serikali timu yao Yanga hatuwajui? Wasio mawaziri mule Yanga kwenye kamati yao. Mawaziri wana nafasi nyeti. Si wanaipenda Yanga. Sasa viongozi gani wa serikali unawasema wewe? Kwa sababu wazee wanazungumza viongozi wa serikali. Mawaziri wakina Mavunde si wako Yanga? Mwigulu si kamati ya fedha, waziri wetu wa fedha, mheshimiwa, wako Yanga. Sasa kuna shida kuwa na timu? Waziri mkuu tunajua ana mapenzi na Simba.
Of course.
Kwani ni tatizo? Tatizo ni tatizo tusionekane kupanga matokeo. Mtu kupenda timu sio dhambi. Wote ukituuliza sisi tuna timu zetu. Ila sasa lazima watu waeleze ukweli, kuanza kuzitumia. Mheshimiwa Rais Kikwete si Yanga Africans.
Anajulikana wazi.
Wakati yeye rais ndio timu inafungwa mpaka inamkasirisha. Lakini ushakusikia wanaenda kufanya match fixing. Alikuwa anawaambia, anawaeleza nini wafanye. Tuache tabia mtu akikukosoa baada uangalie ulichokosolewa na unamtafutia namna ya kumkosoa. Kule ni kupuuza matatizo. Wazee wanatumwa kama kuja kupuuza matatizo.
Wazee wa Yanga.
Wanatumwa kupuuza matatizo. Timu yao ina matatizo. Na maana nikasema ukiangalia feni yao imeungua. Waangalie kilichokosolewa ni nini. Kwao kinawagusa wapi? Hata kama hakipo. Mimi ukiniambia Yanga Africans kufunga Singida, sishangai kwa quality ya Yanga kwamba kumfunga Singida, lakini mazingira ya mechi ambayo inatajwa na changamoto zake zisipuuzwe.
Kuna namna Singida walivyopanga kikosi, kocha, wachezaji takriban 8. Kuna harufu ya rushwa.
Siwezi kusema harufu ya rushwa wala siwezi kusema kuna rushwa, ila wanafikirisha. Wanafikirisha.
Mara kadhaa walisema kuna ukaribu.
Kwa sababu Singida walivyofungwa na Young Africans moja tabo kule Zanzibar, walimfukuza Patrick Aussems.
Zanzibar, of course. Yeah.
Walisema ana matokeo mabaya. Singida sasa hivi wamefungwa tena na Young Africans. Kabla ya hapo walifungwa na KMC. Aussems naye alipata matokeo ya namna kama hiyo, alipata sare sare akafungwa. Sasa sijui naye David Ouma atamfukuza tena kwa sababu matatizo ni yale yale walioyatatua ndio hao hao. Hilo moja. Lakini mimi sizungumzi matokeo ya Singida sana. Nazungumza nature ya mpira wetu ulipofikia. Mpira wetu kuna laghai nyingi za kupata matokeo nje ya uwanja. Tena timu zote. Sio Young Africans peke yao. Sasa tusitatue tatizo kwa kulikwepa. Juzi wametoka kusema waamuzi hapa. Unakuja kusema mbele. Lakini hili tunalolisema hata mwenyekiti wa bodi ya ligi naye anasikia. Bahati mbaya katika ligi yetu hatuna vyombo vya uchunguzi. Unajua vyombo vya uchunguzi kuondoa TAKUKURU tunaowakimbilia, hata ligi ingekuwa na kamati ya uchunguzi ya matukio mbalimbali yanayosemwa kwenye ligi kabla ya vyombo vingine vya nje kutusaidia. Sisi tunaishia kamati ya maadili. Yaani hapa atoke kiongozi atoe maoni yake ampeleke kwenye kamati ya maadili. Lakini swala la kupanga match fixing hatutaki. Nani kueleze? Ndio maana timu zinaishia 16 bora, robo, mambo kama haya. Kwa sababu hapa hiki tunachokishangilia ndio tunatengeneza viongozi wa baadaye wa mpira ambao wanakubaliana na hii hali. Hao wanaoshangilia hii situation ndio viongozi wa mpira wa kesho wanaokubaliana na hii hali. Ndio mashabiki wa mpira wa kesho wanakubaliana na hii.
GSM, namna ambavyo anadhamini timu, kocha, kuna namna yote ambavyo inaathiri ligi yetu mpaka hivi sasa mwenendo ambavyo unaendelea?
Udhamini wa GSM unaweza usiwe na athari, ila mwenendo wa GSM ndio una athari, kuwa na timu ndani ya timu.
Hivyo vitu viwili naomba
Udhamini wa GSM unaweza usiwe na athari, ila mwenendo wa GSM ndio una athari. Kama wewe unadhamini timu na wewe una timu, hiyo nao inakuwa tatizo.
Anaweza kutolea mtu mfano SuperSport South Africa, unaweza kaangalia mfumo wao, udhamini wao uko katika sura gani. Unaweza ukatazama Azam FC, unaweza ukaangalia wanavyokuwa wanadhamini vitu gani vinazingatiwa. Ndio maana watu wanatamani ligi yetu iwe na sheria ile ya usawa katika matumizi. Wanasema financial fair play, usawa katika matumizi ya hasara na faida, kuepusha. Lakini sisi bado, kwa sababu timu zinataka fedha. Lakini suala la kuzungumza harufu ya upangaji matokeo tunakataa machoni, moyoni kila mtu anajua. Hizi timu zetu hizi kila mtu moyoni anajua.
Ramovic aliondoka akasema ligi yetu haina ushindani.
Sasa utapata ushindani kwa
Singida wanatoa ushindani kwa namna ambavyo wamecheza jana. Ni ushindani.
mimi ni ushindani, lakini tunachoangalia mazingira ndio ya kiushindani. Unajua kuna kushindana na mazingira ya kiushindani. Kwa hiyo sisi hivyo. Kwani sisi sasa hivi tunajisifia ligi yetu ya 4 Afrika, kwani viwango vya CAF? Viwango vya 4 Afrika, waambia kwani viwango vya CAF hivi? Kwani ile shirikisho lililotoa ligi ya 4 Afrika hujui watu wanaanza kuzungumza nao tukapata mipango? Ligi yetu ya 4 Afrika viwango vya CAF.
Namna mwenendo ambao unaendelea kocha, ni kweli kuna timu zinapangiwa mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa?
Bila shaka kwenye ligi yetu ipo. Ipo, ila watu wanataka kuipuza kama haipo. Na hili lisiposemwa na tukisipochukua hatua na kulisema, kwa mfano yule mtu aliyekosoa jana watu wameweza kumshambulia na yani pale nimeshakwambia yani mbunge kakosoa watu wanakimbilia kwenye jimbo lake, ndio silaha ya Mtanzania.
Mbunge aliibuka.
Ukimkosoa naye akukosoe ili tatizo libaki vile vile. Sasa sisi hapo tunaahirisha tatizo tu. Match fixing fanyeni CAF Champions League 16 bora. Na safari ijayo sio 16, hatua za awali. Si mnadanganyana?
Safari yani wanachokifanya Simba na Young Africans.
Hatua za awali. Kudanganyana huku. Thubutu kwamba wataenda wapi? Thubutu. Kwa mpira wetu wa kudanganyana danganyana. Wanaowapaga kwamba sisi kuja kuchukua kombe la Afrika CAF Champions League
Hii si afya nzuri kwa timu zetu hizi ambazo
sio afya kwa mpira wetu. Tuna unajisi mpira wetu, tunataka kufurahishana kwenye makundi. Sasa hivi limegeuzwa ili kama ni ugomvi wa Simba na Yanga wakati unazungumziwa mpira. Kwa mpenzi wa mpira, kilichofanyika jana na Singida hakikubaliki. Hata watu waite waandishi wa habari, watumie damage controller. Unajua sasa hivi wanafanya damage control, kuitwa wazee kwa ajili ya damage controller. Yani waonekane nao, mjadala uwe mkubwa, watu wajadiliwe wazee.
Wazee
Swala ni mechi fixing. Tumeanza kuona kuna timu zinatumika kwenye mechi fixing. Sasa ni zipi tutaendelea kuziona kwenye ligi yetu? Ili wa kuita wazee wawe kama damage controller, kutuliza watu, eti watu wasiwe na hasira, ni kitu ambacho hakikubaliki.
Bwana, wazee wa Simba waliibuka wao wakasema kwamba watasambaza sanda kwa marefali wote baada ya marefali kufanya vibaya kwenye klabu yao.
Wote walikuwa wanatumika kama damage controller. Yaani likitokea tatizo waje kama watu wanataka kutuliza upepo.
Na Ahmed mwenyewe akatoka akasema wazee wanahoja wasikilize.
Sasa hawa wa Yanga nao wametoka wanahoja, wamekuja na hii hoja ya kutuliza upepo. Sababu upepo watu wanalalamika, wadau wanazungumza, wadau hawazungumzi kwa ubaya, wanazungumza mazingira. Hakuna mtu ambaye anazungumza tatizo la Yanga kwa ubaya. Tatizo la hizi timu wanajifanya malaika. Wakishinda mkiwasifia wanajifanya tuko nao pamoja. Tukiwakosoa wanatukasirikia. Hilo ndio tatizo. Yanga na Simba kama kulwa na doto. Wakishinda ukiwasifia wanarudi na wewe. Ukiwakosoa tutatukana, wako wanatukana kweli kwenye comment, wanaita ushabiki. Sisi hatuwezi kuacha. Na ndio maana utasikia wewe leo umeongea huku umegeuka huku. Yaani wewe mnatuletea vitu ambavyo havikubaliki, tukuacheni. Lazima tuambieni ukweli. Hao wamekaa kwa ajili ya ushabiki. Kwa sababu kuna mtu yuko pale anafanya kazi kwa ajili ya kutengeneza damage control, yeye kutetea. Ndio maana jana yule mbunge kaongea, wanamshambulia mbunge na nafasi yake.
Kama
Yaani mtu anaona ukimkosoa akikukosoa anaona kama tatizo. Tatizo halijaondoka.
TFF na bodi ya ligi wapo kimya kocha, wanapaswa kuibuka hadharani.
Wao wenyewe tatizo kwenye ile.
TFF na bodi ya ligi,
Wao nao ni tatizo. Ukisema vyombo vichunguze, ichunguzwe hata bodi ya ligi.
bodi ya ligi inapaswa ichunguzwe.
Yani yenyewe ichunguze, uchunguzi sehemu gani? Kwa sababu moja ya eneo ambalo nao wachunguzwe kwenye eneo la kutokuwa na kamati ya uchunguzi, sio kamati ya maadili, kamati ya uchunguzi ya changamoto. Wao sasa hivi kila kitu mpira wanampigia TAKUKURU. Ushahidi wa kupata rushwa kwenye mpira wetu una ugumu. Kingine, sheria zibadilike. Kwa mfano, sheria yetu sisi imejificha kwenye kichaka kimoja tu. Kwamba kwa kuwa wewe haupo huko kwenye document, kwenye timu X, CMC A, wewe uko timu A huko kwenye document, huko timu A unaratibu. Kwa kuwa tu haupo kwenye document inaonekana sote, lakini mazingira yote ya uratibu yanaonekana. Kwa nini hamjui mlezi wa Singida Black Stars ni nani? Na huku Young Africans kuna nafasi gani? Kwa kuwa huonekani kwenye document tunajiridhisha. Kwani sheria inapokuwa na uhalali na ina mapungufu, unataka kuniambia mapungufu yake hayapo kwa kuwa ni sheria? Sheria inakaa kuhalalisha tu. Sheria inaweza kuhalalisha hata uhalifu. Ziko sheria zinaruhusu kunyonga na kuna nchi zingine kunyonga wanakataza. Sasa anayekataza kunyonga na yule anayenyonga, anayekataza kunyonga atakwambia sheria yake iko sawa sawa. Anayenyonga naye sheria yake iko sawa sawa. Lakini wewe unaona unyonge utasema kule kunafanyika nini? Sasa tuna sheria ambazo zinaruhusu mtu anaweza kawa na timu hii huku asionekane akawa anafanya anayoyafanya. Lakini kwa kuwa sheria, mazingira hayo sheria yetu izuie, tuulinde mpira. Huu mpira huu kwa mwenendo huu unazalisha viongozi ambao watakuwa na tabia hizi milele. Mashabiki watakuwa na tabia hizi milele. Wachezaji watakuwa wanaamini kucheza hivi milele.
Mpira mchezo wetu unahusisha betting kwa viongozi, unahusisha changamoto kibao. Kwa hivyo lazima mpira wetu uangaliwe katika jicho kubwa.
Kocha, tumezungumza kwa upana sana swala hilo, lakini pia kuna mechi ambazo ni nyingi sana. Young Africans yupo juu kileleni hivi sasa, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao na Namungo FC zinaonekana ni kuwa ni mechi ngumu sana. Kwa haraka haraka kocha, namna ambavyo pressure ipo hivi sasa kwa kikosi cha Simba.
Kikosi cha Simba nadhani na Namungo mimi naona kama ukweni tu. Watapewa kiti wakae.
Kikosi cha Simba na Namungo
Kama ukweni watapewa kiti wakae.
unamaanisha nini?
Namungo katika michezo mitano iliyopita kashinda michezo miwili, kasare miwili, kapoteza miwili, kasare michezo miwili, kapoteza miwili, kashinda miwili, kasare miwili, kapoteza mmoja. Wakati Simba katika michezo mitano wao wameshinda minne, wamesare mmoja. Kwa ukiangalia kwenye jedwali la ubora na ufanisi unagundua Simba wako juu. Japo Namungo wanayo rekodi nzuri tu ya kucheza tofauti sana wanapokuwa nyumbani dhidi ya Simba. Washatoa sare, wamefunga Simba kwenye nyakati muhimu.
Misimu miwili Simba haijapata matokeo.
Hajapata matokeo pale. Kwa hiyo si mechi ya kuitazama katika daraja jepesi. Lakini kwa sasa ukiangalia kwenye kanuni na mahitaji ya mechi unagundua Namungo Simba anaenda kama ukweli, lazima atapewa kiti akae, kwa maana anaweza akapata chochote, asikilizwe.
Asikilizwe.
Anaweza akapata chochote kwa maana ya na mazingira ya Namungo walivyo na ushindani wa ligi ninavyoona kwa Simba na vile ambavyo Namungo naona, japo kwenye mchezo wa mpira wa miguu hiyo pekee haitoshi, lakini ni mchezo ambao unahitaji kuwaona Namungo wanakuwa na kitu cha ziada zaidi kuliko Simba kwa sababu ya namna ambavyo kimsimu Namungo wanaonyesha na wanaonyeshaje. Ukirejea kwa namna ya mwenendo wao kupata matokeo ulivyo, maana Namungo bado ni timu ambayo inajiimarisha ikiwa haijaimarika. Inaweza kupata matokeo hapa ikapoteza pale. Sasa unakutana na timu ambayo ina mfululizo mzuri wa kupata matokeo, maana yake Namungo anahitajika wawe bora zaidi kuliko Simba kwa mujibu wa hiki ambacho nimekueleza.
Mambo ni mengi sana, natumai tulichokipata leo na tulichokizungumza leo na kocha Zuberi Mkalaboko ni bora sana kwa mtazamaji wa Sanga TV. Kocha, sina la ziada ndugu yangu. Mimi nawe nitakuja hapa kuzungumza leo ya kimichezo, mechi ya Simba na Azam ambayo itafuata. Baada ya hapo nitakuja kuizungumza sasa dabi ya Kariakoo. Shukrani sana kocha.
Asante sana, asante sana.